Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Ili kudumisha amani na kutatua migogoro ya kimataifa duniani, jamii ya Wamasai kutoka mkoani Morogoro nchini Tanzania wataka kurejea utamaduni wa mama kuvaa kofia yake.
Sisi tumeona kwamba mama alikuwa na wajibu wa masuala ya amani kutoka mtoto na aliweza kuhamisha kwenda jamii. Kwa sababu mama ndio ana lugha, lakini mama ndio anazaa, lakini mama ndio analea.
Leo basi katika mashinani tutakuwa Ngong jijini Nairobi nchini Kenya, ambako wanafunzi wanatekeleza wito wa UNEP wa upanzi wa miti kutunza mazingira. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka 2024, siku ya kimataifa ya muziki wa jazz na pia siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa Aprili. Mimi ni Assumpta Massoi, ninakukaribisha kupata tuliokuandalia hii leo, ambapo katika mada kwa kina tutazungumza na mmoja wa walioshiriki jukwaa la watu asili lilokunja jamvi mwishoni mwa wiki hapa New York, Marekani. Lakini kwanza fursa ni yake Arnold Kayanda na muktasari wa habari.
Asante Assumpta. Naanzia Gaza. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA leo amesema watu waliokamatwa wakati wa vita inayoendelea Gaza wamenyanyaswa, kuteswa na kufanyiwa vitendo visivyo vya kibinadamu. Katika taarifa yake iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, Philippe Lazzarini amesema watu tuliozungumza nao wametueleza kwamba walipokamatwa kila mara walikuwa wakikusanywa pamoja, kuvuliwa nguo na kubaki na nguo za ndani na kisha kupakiwa katika malori. Watu hawa wametendewa vitendo vya kikatili visivyo vya kibinadamu ikiwemo kuzamishwa kwenye maji na kung'atwa na mbwa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ndiyo nchi yenye idadi kubwa ya watu wanaohitaji msaada wa kibinadamu duniani kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa la msaada wa kibinadamu na masuala ya dharura OCHA. Katika ukurasa wake wa X hii leo, shirika hilo limesema jimboni Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini pekee watu milioni 5.4 hawana uhakika wa chakula, milioni 6.4 ni wakimbizi wa ndani na wagonjwa wa kipindupindu kwa mwaka huu pekee wamefikia 8,200. OCHA imeongeza kuwa sasa dola bilioni 1.48 zinahitajika ili kutoa msaada wa kuokoa maisha kwa watu zaidi ya milioni 4. Na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa Volker Turk amesema anatatizwa na mlolongo wa hatua nzito zinazochukuliwa kutawanya na kusambaratisha maandamano katika vyuo vikuu mbalimbali nchini Marekani. Kupitia taarifa yake iliyotolewa leo mjini Geneva, Bwana Turk amesisitiza kuwa uhuru wa kujieleza na haki ya kukusanyika kwa amani ni jambo la msingi kwa jamii, hasa wakati kuna kutokukubaliana vikali juu ya masuala makubwa kama vile ilivyo sasa ikihusiana na mzozo unaoendelea katika eneo la Palestina linalokaliwa na Israel. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye basi ni mashinani na tutaelekea nchini Kenya kushuhudia jinsi ambavyo wanafunzi wanajitahidi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tafadhali usibanduke.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Naam, ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa 23 wa jukwaa la kudumu kuhusu masuala ya watu wa asili limekunja jamvi mwishoni mwa wiki hapa Umoja wa Mataifa baada ya wiki mbili za kujadili masuala mbalimbali ikiwemo mchango wa jamii hizo katika kudumisha amani. Adam Kulet Ole Mwarabu Ole Mareka kutoka jamii ya Wamasai wa Parakuyo iliyoko mkoani Morogoro nchini Tanzania alikuwa miongoni mwa washiriki ambao walikuja na azimio maalum katika jukwaa hilo. Alizungumza na Flora Nducha wa idhaa hii akianza kwa kufafanua azimio hilo linahusu nini.
Linahusu mchango wa watu wa asili katika masuala ya usuluhishi wa migogoro katika dunia.
Kwa sababu mara nyingi watu wengine ndio walikuwa wanashiriki kwa kutumia mifumo iliyopo ya watu hao. Sasa sisi kama watu wa asili tumeleta mfumo wa asili wa usuluhishaji wa masuala ya migogoro, lakini pia uzuiaji wa migogoro yenyewe na ushirikishwaji wa mama katika kusuluhisha migogoro kutoka ngazi ya familia, ngazi ya jamii, ngazi ya taifa na ngazi ya kimataifa.
Aha. Sasa umesema kutumia mbinu za jamii ya watu asili. Unaweza kufafanua kidogo ni mbinu gani ambazo watu asili wanazitumia? Kwa sababu kuna kuwaga na ugomvi kwenye jamii za watu asili, wanagombea maji, malisho. Mnatumia mbinu gani ambazo mnafikiri zitafaa kutatua migogoro ya kimataifa?
Sisi wakati tunawasilisha hilo azimio kwa Umoja Mataifa, tumesema tunaleta kipengele kipya katika Umoja Mataifa pamoja na ile ya uono, tumeleta pia ya kiroho, ambapo sisi watu wa asili katika familia mtoto analelewa kwamba tabia yako itakuwa hivi, utapata baraka, utapata laana.
Mhm.
Sasa vile vitu vilikuwa vinaondolewa katika hii mifumo ya maendeleo ya kisasa.
Aha, umetaja hapo kitu kimoja kwamba kutumia imani. Kwa hiyo mnachotaka ni kwamba watu wafundishwe tangu watoto wadogo kwamba msipigane ama msiuane ama msifanye kitu hiki kwa sababu ya ukifanya hiki utapata madhara haya. Kwa hiyo ni kama mwiko fulani unawekwa.
Kitu muhimu pale ni kuweka mwiko. Kuweka mwiko kwa sababu mtoto anashika akili akiwa mdogo. Hii mambo ya kusuluhisha migogoro kwa watu wakubwa haifanyi kazi, kwa sababu wale watu wakubwa wanapoingia katika migogoro kuna maslahi yao yapo. Lakini kwa mtoto akikua, akisema kuna huu mpaka na kuna huu mwiko, hawezi kufanya kitu. Lakini pia tumeona katika mfumo huu wa kiroho kwamba ukifanya hiki kitu kibaya kitakutokea.
Mhm.
Kwa hiyo kuna hiyo hali ambayo inatutokea na tumeona kwamba ni busara tuweze kutumia hii mifumo ya asili, kwa sababu inatakiwa hata jamii zingine zote zile ziweze kurudia mifumo yao ya asili, kwa sababu huko mbele tunaenda kupotea, kwa sababu watu wameingia katika mfumo wa maendeleo.
Mhm.
Mfumo wa maendeleo umeonekana unaleta uharibifu, kwa sababu wanaleta mfumo mmoja kwa binadamu wote. Sasa ile inaharibu, haifanyi kazi kwa wengine.
Aha, na wengine labda haifanyi kazi.
Kwa hiyo lazima kila mtu awe na kitu chake amekishika mkononi. Hata tukiingia kwenye maendeleo kuna kitu tumekishika.
Aha. Sasa umegusia pia kwamba mmetaka kubadilisha kidogo mfumo wa kutoka wanawake kwenda mama. Ulikuwa unamaanisha nini hapo? Unaweza kufafanua kidogo?
Wakati wa mazungumzo tulipowasilisha huko mifumo ya amani, sisi tumeona kwamba mama alikuwa na wajibu wa masuala ya amani kutoka mtoto, na aliweza kuhamisha kwenda jamii, kwa sababu mama ndio ana lugha, lakini mama ndio anazaa, lakini mama ndio analea.
Mhm. Mhm.
Lakini ukienda kwa mwanamke, mwanamke ni mpambanaji tu kama mwanaume anavyopambana. Kwa hiyo anaongelea usawa na anasahau majukumu yake kama mama. Kwa hiyo atakuwa mama pale atakapoenda nyumbani, lakini yale masaa mengine ambapo ulikuwa nje ya familia, nani alikuwa mama? Kwa maana ya watoto, kwa maana ya familia, kwa maana ya jamii. Kwa hivyo tumeona kwamba tushikilie hili neno mama ili mama aweze kuendelea kuwa mama, lakini hili la mambo ya wanawake ni jambo ambalo limeleta sintofahamu hivi miaka ya karibuni, ambapo sasa kuna changamoto ya usawa na kuonekana kwamba mifumo ya asili ilikuwa inaharibu mwanamke, ili hali wakati tuko katika mkutano Washington, kulikuwa na mama alikuwa anaitwa Mama Bea ambaye anatoka jamii za Wahindi Wekundu.
Mhm.
Ambapo katika jamii yake yeye ndio chifu. Kwa hiyo kuna jamii zingine ambapo mama ndio chifu na kuna jamii zingine ambapo baba ndio chifu. Kwa hivyo katika suala la mama tumeona kwamba tushikilie kwa ajili ya uhai wa dunia na uhai wa binadamu na pia kama ni maendeleo tupate maendeleo katika mifumo ambayo inaendana na mifumo yetu au binadamu.
Asante sana Adam Kulet Ole Mwarabu na Flora Nducha kwa mahojiano hayo, na kila la heri kwa jamii ya Parakuyo kwa juhudi hizo za kudumisha amani. Na sasa ni wasaa wa kuelekea mashinani. Shirika la Umoja Mataifa la Mazingira UNEP linashirikisha wadau mbalimbali katika harakati za kutunza mazingira kupitia upandaji miti na kupitia video hii iliyofanikishwa na washirika wetu Radio Domas FM na mpisha mwanaharakati wa mazingira ambaye alitembelea eneo bunge la Ngong katika kaunti ya Kajiado jijini Nairobi ili kushirikiana na wanafunzi katika kutimiza wito wa UNEP wa upanzi wa miti.
Kwa majina naitwa Phyllis Mwambu, mimi ndio mwanzilishi wa kikundi cha mazingira kiitwacho Greening Kwetu Initiative ama ukipenda Greening Kwetu Foundation. Tumefika hapa kwa sababu tunajihusisha na mambo ya upanzi wa miti na pia kutunza mazingira yetu. Tunapanda miti na pia tunafunza wanafunzi umuhimu wa kupanda miti. Kama tunavyojua, miti huleta hewa safi, miti pia huleta mvua. Mahali ambapo kuna miti mingi huwa na mvua nyingi, na kukiwa na mvua kuna chakula, pia wanyama wanapata mahali pa kuketi, na tunafurahia sana kufika hapa leo. Nimejiunga na vikundi mbalimbali na washikadau mbalimbali kufika hapa leo, na leo tunapanda miche 100. Ni furaha yetu kubwa sana na tunatumai kuendelea na mambo ya kupanda miti, mambo ya kutunza maji, mambo ya kutunza mazingira yetu, na tuendelee kufanya vivyo hivyo na kufunza vijana wadogo ili waanze kupambana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Asante.
Hongera sana Phyllis Mwambu na wanafunzi wote wa kaunti ya Kajiado kwa kazi nzuri ya kutunza mazingira. Basi nami kufikia hapa sina budi kuweka nukta. Tukutane tena Alhamisi ijayo kwa jarida lingine la video, lakini kwa taarifa ya habari ya redio ni kesho Jumatano. Na kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X zamani Twitter Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.